Leo tuna tukio kubwa sana ambalo limetukusanyisha sisi hapa la kupata msaada wa vifaa vya michezo kama vilivyokuwa vimeainishwa na afisa utamaduni wetu, vifaa vya michezo katika kata zetu zote 29. Hili ni jambo la kihistoria, lakini pia ni jambo kubwa sana kwa halmashauri, lakini nyie kama watendaji pia ni jambo kubwa sana ambalo litaenda kutokea huko kwenu. Basi mimi niwaambie tu maneno machache kwamba kwanza tuna kazi kubwa sana sasa. Tunavyowashukuru wenzetu wa Tulia Trust, tujione kwamba sisi tuna kazi kubwa ya kuandaa mazingira mazuri ya kuwezesha hii michezo iweze kufanikiwa, tena ifanikiwe kweli kweli. Na kwetu sisi kama watendaji lina nafasi nyingine kubwa zaidi, kwa sababu litawajumuisha vijana wetu wengi kwa pamoja. Kwa hiyo hata uzururaji, hata ule utegeaji na chokochoko kwenye kata zetu, mimi naamini itapungua kwa ajili ya michezo hii itakwenda kufanyika. Lakini pili, sasa tujue tuna deni la kuangalia kwa upande wetu sisi tunafanyaje. Je, kwa mchezo wa pete na mchezo wa mpira wa miguu tunavyo viwanja vyetu vya kutosha kama kata, au tutenda kwenye vile viwanja vya shule zetu za msingi na sekondari? Kwa hili mimi naona kwamba ni letu sasa tuanze kujifikiria hapo mbele. Lakini tuendelee kusema kwamba tunashukuru sana sana wenzetu wa Tulia Trust.
Na sisi kama chama cha mpira tunapenda sana mashindano haya kwa sababu yanainua vipaji. Toka yameanza tumepata vipaji mbalimbali, wako wachezaji wamejiunga na Prison na Mbeya City, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wanaoshiriki katika mashindano haya ndio waliosaidia kuinua timu ya Tukuyu Star, timu ambayo katika msimu huu kwenye kundi ilichukua nafasi ya pili nyuma ya Ihefu. Kwa hiyo mashindano haya tunategemea sana na tunamwombea kwa Mungu kwamba kila wakati yawepo na kila mwaka yawepo, lakini pia ni mfadhili mkubwa sana na mdau katika mpira wa miguu pamoja na netball. Kwa hiyo tunamshukuru sana katika hilo na tunategemea kwamba hata sisi tutamuunga mkono ili kusogeza gurudumu hili la michezo ili Rungwe iwe mojawapo ya wilaya ambazo zina wachezaji wazuri.
Asante, naitwa Mwalimu Enzi William Seme, ni afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Rungwe, lakini ninashirikiana na taasisi ya Tulia Trust katika kuratibu tamasha la michezo pamoja na ngoma kwa msimu wa mwaka 2019. Tunatarajia kuanza mashindano yetu ya Tulia Trust Cup tarehe 17 mwezi wa 8 2019 kwa kushirikisha timu za kata zote 29 za halmashauri ya wilaya Rungwe, kumaanisha kwamba mpira wa miguu timu 29 na mpira wa pete au netball timu 29. Na kama mlivyoshuhudia leo, watendaji wa kata zote 29 wamefika hapa kupokea vifaa vya michezo. Vifaa vilivyopokelewa ni jezi za mpira wa miguu seti 29 na mipira na jezi za mpira wa pete au netball 29 kwa timu zote za kata hizo. Lakini kama unavyojua Rungwe ni moja, ina halmashauri mbili. Kwa hivyo pamoja na kugawa vifaa hivi kwa halmashauri ya Rungwe, lakini pia tunavyo vifaa vya halmashauri ya Busokelo ambao nadhani kama mambo hayatabadilika kesho nao wanakuja kuvichukua hapa ili nao wakaende kuvigawa kule kwa kata 13. Kwa hivyo wenzetu kule wana timu 13 za mpira wa miguu na timu 13 za mpira wa netball. Vifaa vyote nimevipokea mimi kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Rungwe. Lakini pia tunayo mipira ya soka, mipira 29 ya halmashauri ya Rungwe na mipira 13 ya halmashauri ya Busokelo. Kutokana na changamoto iliyojitokeza kwa upande wa netball, mipira ya netball imepungua. Tunayo mipira 6 ambayo tunaamini tutaigawa sawa. Wenzetu wa Busokelo watachukua nusu na sisi tutachukua nusu ambayo tutaitumia kwa ajili ya mashindano. Lakini bahati nzuri ni kwamba Mashindano haya ni msimu wa tatu sasa tunakwenda kushiriki, na kila msimu taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikitoa vifaa vya michezo. Kwa hivyo tatizo la mipira ya netball halitakuwa kubwa kwa sababu mipira iliyotumika mwaka jana kata nyingi bado inayo, na pale penye upungufu basi mipira mitatu ambayo tutabaki nayo halmashauri ya Rungwe itakuwa inaenda kusaidia ili mashindano yasikwame. Kwa ajili hiyo nawakaribisha wote wana Mbeya, wana Rungwe, wana Tukuyu kuja sasa kujumuika katika msimu mpya wa Tulia Trust Cup ambao tunaanza tarehe 17 kama nilivyosema awali, na tutaenda kuhitimisha tarehe 22 mwezi wa 9, na siku 4 tu kabla ya tamasha la ngoma kuanza.
Naitwa Joshua Edward Mwakanolo kutoka Tulia Trust. Siku ya leo tuko wilayani Rungwe kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa ajili ya michuano ambayo tunategemea kuanza siku ya Jumamosi kwa kata 29. Kwa kwenye kata hizi 29 tumeweza kukabidhi jezi seti 29 upande wa football, lakini seti 29 upande wa netball. Lakini vile vile tumeweza kukabidhi pamoja na mipira. Na lengo kubwa la hii michuano ni kuhakikisha kwamba tunakuza vile vipaji vya vijana wetu, vijana wenzetu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Dr. Tulia ameweza kuchangia hii kupitia Tulia Trust, lengo kubwa ikiwa ni kuhamasisha juu ya masuala ya michezo. Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa wilayani Rungwe kwa ajili ya kuweza kukabidhi hivyo vifaa vya michezo hususan upande wa netball na upande wa football. Kwa hiyo niwaombe sana wana Rungwe, lakini pia na wananchi wote kwa ujumla kuweza kuunga mkono pamoja na kushirikiana kuhakikisha kwamba hii michezo inakuwa ni moja kati ya fursa ambazo vijana wenzetu wanaweza kuzitumia kama ajira. Kwa hiyo tunaona pia tuna vilabu vingi mkoani Mbeya, tuna Mbeya City, tuna Prison, tuna Mbeya Kwanza, tuna Tukuyu Star, lakini pia na timu zingine mbalimbali.
Tutapanga panga tu vijana wako wale nani.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wengi waende huko kwa sababu michezo pia ni ajira.
Basi tutawaambia tu.
Lakini pia tuna netball. Kwa hiyo netball pia wale dada zetu wanaweza pia wakashiriki huko kwa sababu hii michezo haibagui dini, kabila wala itikadi yoyote ya chama. Kwa hiyo ni mtu yoyote anaweza kushiriki. Kwa hiyo niwaombe sana kuweza kuunga mkono juhudi za Dr. Tulia anazozifanya kwenye upande wa michezo.
Kwa jina naitwa Steven Stafford Mwakingwe, mtendaji kata Ivike. Naishukuru sana taasisi ya Tulia kwa kutoa vifaa hivi vya michezo. Hii taasisi imetusaidia sana kwa vijana wetu kuweza kujumuika kwa pamoja kwa mambo mengi. Mfano, michezo inapoanza Tulia Trust, vijana wengi wanakusanyika pale, wanaacha mambo mengi ya anasa na nini. Kwa hiyo imetusaidia sana na tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Tulia na taasisi yake kwa kutupatia hivi vifaa. Nasema asante sana, nifikie salamu kwamba tunamshukuru sana. Asante.